C'est que ceux qui disent qu'ils vont aller envahir le Niger, beaucoup d'entre eux sont des faiseurs de coups d'État.
Rais wa zamani wa Ivory Coast Laurent Gbagbo, ambaye alikuwa pia amezuiliwa katika mahakama ya uhalifu wa kivita nchini Uholanzi kwa muda usiopungua miaka 10, amekemea vikali viongozi wa ECOWAS kwa msimamo ambao wameuchukua dhidi ya Niger ya kufahamisha kwamba inatakiwa kutuma kikosi nchini Niger kwa ajili ya kumrejesha madarakani Rais Bazoum, na badala yake kufahamisha kwamba ingekuwa vema kwa viongozi wa mataifa hayo kujiunga kwa pamoja na kwenda kukabiliana na makundi ya kigaidi ambayo yanayumbisha usalama katika ukanda kila kukicha. Jamii, Sanaa, Utamaduni, Kyata Online, ningekuomba tu uweze kujiunga na channel yetu kwa maana tuna mengi tu ya kukuletea. Rais wa zamani wa Ivory Coast Laurent Gbagbo amekemea vikali viongozi wa ECOWAS kwa msimamo ambao wameuchukua dhidi ya Niger kwa kutaka kutuma kikosi ili ya kumrejesha madarakani Rais Bazoum, na kuwakemea pia Waafrika kwa kutosoma historia ili waweze kuwa na kumbukumbu na kile ambacho kilitokea wakati uliopita katika maeneo tofauti na hususan katika ukanda huu wa Africa Magharibi. Katika mahojiano aliyofanya amekumbusha ya kwamba kuna matukio kama hayo tofauti ambayo yalitokea katika ukanda na kusema ya kwamba tangu mataifa katika ukanda huo wa Africa Magharibi kuweza kupata uhuru, na amesema kwamba mapinduzi mara kadhaa yameendeshwa nchini Nigeria, nchini Benin, nchini Ghana, nchini Ivory Coast, nchini Liberia, nchini Sierra Leone. Mapinduzi ambayo yaliyoendeshwa katika mataifa hayo ni mapinduzi ambayo yalikuwa ya kinyama kabisa, ambapo ilifikia hadi marais ambao waliondolewa madarakani kuweza kuuawa kinyama kabisa, kikatili kabisa, na vita vilichukua muda wa miaka kadhaa, na viongozi wa ECOWAS hawakuweza kuchukua maamuzi haraka kama inavyoonekana, maamuzi ambayo yanachukuliwa dhidi ya Niger. Vile vile Rais Gbagbo amesema kwamba mapinduzi katika ukanda huo ni kama vile ajenda ya kisiasa katika mataifa hayo. Amekumbusha kwamba kukemea mapinduzi ambayo yameendeshwa nchini Niger yaliyopelekea kumwondoa madarakani Rais Bazoum, kukemea mapinduzi hayo hakuwezi kuleta mabadiliko yoyote katika ukanda. Na wale ambao wanaosema kwamba wanataka kumrejesha madarakani Rais Bazoum baada ya kuondolewa na wanajeshi ambao wameendesha mapinduzi nchini humo Niger, wengi wao, na hapo anazungumzia viongozi, amesema kwamba wengi wao wameingia madarakani kwa kupindua, na amesherehesha kwa kusema kwamba mapinduzi ambayo yanaendeshwa na viongozi hao ni pamoja na kufanya wizi katika uchaguzi na kupelekea hadi kubadilishwa kwa katiba pindi ambapo wanapoona muhula wao unaelekea ukingoni. Kitendo cha kubadilisha katiba, aidha kufanyia marekebisho katiba, ni kitendo ambacho rais huyu wa zamani wa Ivory Coast amekishabihisha na kuendesha mapinduzi dhidi ya kile ambacho raia walikuwa wamechagua. Amefikia kufahamisha kwamba viongozi katika muungano huo wa ECOWAS ya kwamba viongozi hao baadhi yao katika mataifa yao wamefikia hadi kufuta vyama vya upinzani, na hilo yeye kwa upande wake amesema kwamba ni kama vile tu kupindua serikali. Katika mazungumzo yake hayo na waandishi wa habari amekemea vikali na kusema kwamba viongozi hao na muungano huo wa ECOWAS wasitudanganye kwa kusema kwamba wao ni watetezi wa demokrasia. Wamesukumwa ili wengine waweze kupata mafuta, gesi, uranium na rasilimali nyingine zinazopatikana katika ukanda, ili kusema kwamba ni demokrasia, wanataka Rais Bazoum arejewe madarakani. Jambo hili ni uongo mtupu kwa mujibu wa rais huyu wa zamani wa Ivory Coast Laurent Gbagbo. Na alipoulizwa kwa nini mgogoro huu wa Niger ushughulishe kwa kiasi kikubwa muungano mzima huo wa ECOWAS na hadi kimataifa na mataifa ya magharibi, rais huyu wa zamani wa Ivory Coast amesema ya kwamba ECOWAS kwa sasa inaonekana kwamba imepoteza mwelekeo kabisa kwa maamuzi ambayo yanachukuliwa. Na ukitazama bila hata ya kutafakari utagundua ya kwamba hali hii ya vuta ni kuvute na migogoro na mapinduzi ni hali ambayo inaendelea katika mataifa ambayo ilikuwa ni koloni za Ufaransa, huku katika mataifa ambayo sio koloni za Ufaransa usalama unaendelea na maendeleo yanaonekana katika mataifa hayo. Na kuhusu pendekezo kuhusu hatma ya Rais Bazoum, kwa upande wake amesema kuwa ni vema iwapo kutajitokeza taifa moja katika ukanda au sehemu nyingine ambalo linaweza kumlindia usalama Rais Bazoum na kukubali ya kwamba apelekwe yeye pamoja na familia yake kwenda kuishi katika taifa hilo kwa usalama. Na jambo ambalo haswa limemkera rais huyu wa zamani wa Ivory Coast ni kuona ya kwamba Haraka sana pindi ambapo kulitangazwa serikali kupinduliwa nchini Niger, ni viongozi hao kujiunga na kusema ya kwamba wapo tayari kutuma kikosi ili kuweza kumrejesha Rais Bazoum madarakani, jambo ambalo kwa upande wake amesema kwamba ingekuwa ni vema kwa muungano huo wa ECOWAS kuunda timu kwa pamoja, aidha kikosi kwa pamoja, na kwenda kupambana dhidi ya magaidi ambao wanayumbisha usalama katika ukanda huo wa Africa Magharibi, kuliko haraka mno kama inavyoonekana ya kwamba viongozi hao wote wamevalia njuga na kuandaa mikutano kwa ajili ya kutaka kumrejesha Rais Bazoum madarakani kuliko kupambana na magaidi. Jamii, Sanaa, Utamaduni, KyataOnline, unasemaje kuhusu msimamo wa rais huyu wa zamani wa Ivory Coast Laurent Gbagbo? Tuachie komenti yako na ningependa tu uweze kujiunga na chaneli yetu.